Hapa katika hii site tunahitaji vijana 2,000 wa kufanya hiyo kazi. Vijana muko? Vijana wa Elburgon muko? Vijana wa Molo muko? Hapa tunahitaji vijana plumbers, tunahitaji masons, tunahitaji carpenters, tunahitaji electricians, tunahitaji artisans, hata watu ya mkono tunawahitaji. Sasa wewe kijana ya Elburgon ujipange, si ndio? Dunia ni kujituma. Usingojee nyumbani ati kazi itakuja kukupata nyumbani. Lazima ujitume, ama namna gani? Tunaelewana? Kwa hivyo mnaona pale tumeanza na the first six blocks, lakini hapa tutakuwa na 15 blocks, na hiyo 15 blocks itaenda mpaka ghorofa ya 14. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Yaani hapa Elburgon tunajenga city. City isikuwe Nairobi peke yake, hata Elburgon ikuwe nini? Si mnataka Elburgon ikuwe city? Tujenge nyumba ya ghorofa hapa, tuweke stima na maji, dunia hii ibadilike. Mnasema tubadilishe Elburgon ama tubadilishe? Ndio mimi nataka niwaambie watu wa Kasarani na watu wa Eastleigh kwamba hiyo mahali wanaishi na Matima ati wapi? Masimba, Mastima iko wapi hiyo? Na watu ya Mastima, si ndio? Kwani hii stima tunahangaika tukitafuta, kumbe mko na mastima hapa eh? So watu ya mastima pia, ya kwamba hapa tutajenga nyumba ya kutosha, si ndio? Wale watu wanaishi kwa slums, wanaishi katika vitongoji duni, mahali hakuna maji, hakuna stima, hakuna choo, hakuna nini. Sasa watakuja kuishi hapa kwa ghorofa ya 12, 13, 14, waendelee na maisha. Nyinyi mko tayari ama mko tayari, my friends? Mko tayari ama mko tayari? Mnasema tuendelee na kujenga ama tusiendelee? Kuna watu wengine wako na akili kidogo wanatuambia tusimamishe. Na kabla hawajatuambia tusimamishe, watuambie hawa vijana wote watafanya kazi gani tukisimamisha hii kazi? Wako na kazi ingine ya kuwapatia? Sasa mimi nataka niwaeleze watu wa hapa Molo. Unajua kuna watu walikuwa wanafikiri hii ni story. Lakini hapa tunaenda kuanzisha leo. Awamu ya kwanza ya manyumba tulijenga, they are ready. Sasa iko ready for occupation, tunaenda kuzifungua leo. Alafu hapa hii tunajenga hii ndani ya mwaka moja na nusu, mimi nitakuja hapa kupatiana funguo za ile manyumba tutakuwa tumejenga. Na hii haitoshi, bado tutajenga nyumba ingine 2600 kama hii hapa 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 Elburgon, kwa sababu mpaka tutoe watu wote ambao wanaishi kwa slums kule Eastleigh, kule Kasarani, hapa kwa Mastima, si ndio? Si ndio? Watu wa Elburgon tumekubaliana. Alafu tutafungua hii kiwanda yenu ya mbao hapa, kwa sababu mimi nimesema na nimemwambia huyu Lee Kinyanjui, waziri wetu wa trade, huyu Kinyanjui nimemwambia mambo si Lee ndio huyu, nimemwambia bwana Kinyanjui mambo ya kuitisha ati furniture, mambo ya kuitisha ati kitanda na viti kutoka China ama sehemu ingine, hiyo story ikome. Mbao yetu ndio tutatumia kutengeneza furniture. Tumekubaliana? Furniture ambayo itatumika Kenya hii itanunuliwa kwa mbao ambayo imetengenezwa hapa na vijana wetu wa Kenya watatengeneza hiyo furniture. Tumekubaliana ndugu zangu watu wa Elburgon? Mnasema tuendelee na hiyo kazi. Vile vile mimi ninajua ya kwamba mbali na stima, mbali na hii mambo ya affordable housing, pia mimi nataka niwaeleze kila mmoja wenu, Nataka kila mmoja wenu ajiandikishe kwa SHA, kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba hakuna Mkenya anahangaishwa wakati anatafuta matibabu. Mtu akiwa mgonjwa sio kwa kupenda kwake. Kuna mtu anaitisha ugonjwa kwa hii dunia? Si mtu anakuwa mgonjwa kwa bahati mbaya? Na tumesema hatutaki matibabu iwe ni starehe ya watu matajiri, watu wenye wako na kazi ama wako na uwezo, kwa sababu kila mtu anakuwa mgonjwa. Tunataka hata yule ambaye hana uwezo wowote wa kulipa chochote, tunasema ya kwamba aende hospitali atibiwe na aende nyumbani. Serikali ya Kenya italipia gharama ya hospitali ya kila mtu. Wewe mwananchi, kazi yako ni kujiandikisha, ndio tujue mama fulani, baba fulani, kijana fulani ako hapa, na ndio tuweze kupanga mambo ya madawa, tupange mambo ya wauguzi ama madaktari, na tupange pia mambo ya equipment ya matibabu katika hospitali zetu. Na ndio mimi nimeambia gavana wenu ya kwamba tunataka kila mwananchi ajiandikishe. Nimemwambia mbunge wenu kila mwananchi ajiandikishe. Hapa Nakuru watu 960,000 wamejiandikisha kwa SHA. Sijui kama nyinyi ni baadhi ya hao watu ama nyinyi ni watu. Kwanza mimi nataka kujua nani wamejiandikisha kwa SHA hapa. Nyinyi wote mmejiandikisha kwa SHA? Na nyinyi wengine mnangojea nani? Mnangojea Yesu arudi? Kujiandikisha, nani amekuambia kujiandikisha unahitaji pesa? Yes, so wewe enda ujiandikishe, hakuna pesa utaitishwa. Na ukishajiandikisha, enda kwa hospitali yeyote. Enda kwa hospitali ya serikali, enda kwa hospitali ya mission, enda kwa hospitali private, utatibiwa. Kama wewe uko na homa, kama wewe uko na tumbo inakusumbua, ama wewe uko na malaria, utatibiwa na uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Na mtu akijaribu kukuuliza pesa, piga ripoti kwa polisi, huyu mtu ananiuliza pesa. Mnanisikia? Neguo kana tiguo? Mnanisikia? Wacha nirudie ndio msikie vizuri. Nimesema hivi, si ndio? Nimesema kila mwananchi, ile outpatient, ile unaenda hujalala kwa kitanda hospitali, ukienda kwa hospitali utatibiwa na uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, bora umejiandikisha kwa SHA. Kwa sababu kama umejiandikisha kwa SHA, hiyo hospitali itatuma bill kwa serikali na tutalipa hiyo bill yako. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Na tutapangana namna hiyo na tutaendelea namna hiyo. Otherwise, mimi nataka niseme asante sana. Mimi nimefurahi nimefika hapa, na mimi nataka niwahakikishie kwanza watoto hawa wetu, tunataka watoto wetu wasome. Kila mtoto wa Kenya asome. Tumeelewana? Saa ile tunajenga hii affordable housing hapa. Mimi nataka nishukuru shule ya Mishinda hapa, wametusaidia na hii shamba. Na tumekubaliana na huyu contractor ambaye anafanya hapa kwa hii shule tutaongeza madarasa 30 ya wanafunzi. We'll build an extra 30 classrooms. Kwa sababu tunataka wale watu wote watakuja hapa, watoto wao wasome hapa karibu. Nyie mnanielewa jameni, watu wa Mishinda? Tumeelewana? Tumeelewana? Wanataka nini wale? Wanataka basi. Sasa wewe, kwanza mimi nataka niwashukuru watu wa Mishinda. Nitaongea mambo ya basi, relax. Mimi nataka niwashukuru watu wa Molo, si ndio? Mumenipatia shujaa kijana anaitwa Kimani. Nataka munisikize. Nataka munisikize vizuri. Nataka munisikize vizuri. Huyu kijana, huyu mheshimiwa wenu ndiye amenisaidia pale bunge mpaka tukakuwa na pesa ya kujenga hii affordable housing hapa. Na sio hapa peke yake, Kenya mzima. Tunaelewana? Kama kuna mtu ambaye ako na msimamo kama kiongozi, this young man. Tunaelewana? Wengine wanampigia makelele, lakini Kenya haiwezi kujengwa na midomo ama sarakasi.
Kenya inajengwa na miradi na mipango ya maendeleo, ama namna gani, my friends? Nani alikuwa anajua? Niwaulize, tumekuwa na serikali tano, lakini nani alikuwa anajua ghorofa 14 itajengwa Elburgon? Nani alikuwa anajua inawezekana Elburgon? Si ndio hii sasa tumejenga hapa? Si ndio inaanza hapa? Si ndio? Kwa hivyo kubadilisha Kenya inahitaji viongozi wenye wako na akili, wako na maono, wako na mpango, na mmoja wao ni huyu kijana wenu huyu. Nyinyi mnanielewa? Nasikizeni bwana. Unajua hii Kenya imechelewa miaka nyingi kwa sababu viongozi wengi ni watu tu wa bwerere, manga manga tu kelele, sarakasi, oh, sijui must go, oh, sijui Kasongo nini, one term. Ujinga mtupu. Nyinyi mnanielewa? Sikizeni my friends. Tunaelewana? Hii manyumba tunajenga hapa, tunajenga Kenya mzima. Mumeona ile tunajenga Nairobi. Kila city, mkienda Nakuru, mkienda Eldoret, mwende Kisumu, mwende Wajir, mwende Mombasa, mwende Kitui, tunajenga kila mahali. Kama tungeanza hii kazi ya ujenzi miaka 20 iliyopita, Kenya hii ingekuwa imebadilika kiasi ya kwamba hamungeiona vizuri. Na mimi nataka niwaeleze, in the next 2 years hii Elburgon itabadilika, itakuwa city, kwa sababu hii dunia tutakuwa tumemaliza. Nyinyi mnanielewa? Elburgon hoye! Elburgon hoye! Na wale wanatupigia makelele, badala ya kutupigia makelele watuambie sisi tunajenga hizi manyumba hapa, wao watajenga kitu gani? Sisi tumepanga yetu ya kuonekana, yao ni gani? Wawaje kuzunguka tu na maneno matusi, oh sijui nini, biashara ya bure. So mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Elburgon, mimi niko na mambo yenu ya barabara, mimi niko na mambo yenu ya matibabu, mimi niko hapa Nakuru na siondoki leo, mimi nitakuwa hapa kesho, mimi nitakuwa hapa kesho kutwa mpaka hii Nakuru ibadilike. Wale watoto wanasema wanataka basi. Sasa wewe mheshimiwa, mimi nitakupatia shilingi milioni 5, wewe uongeze ununue basi ya watoto wale. Aendelee namna hiyo. Tuko pamoja? Tunaendelea? Bas, mimi nataka mjue vile vile. Mnajua sasa tunajenga barabara kubwa kutoka Nairobi mpaka hapa Mau Summit. Mimi nakuja kuanzisha mwezi ujao. Dual carriageway. Si mnajua saa hizi kuna msongamano ya magari, ukitaka kwenda Nairobi unatumia masaa 4-5. Sasa tunapanua hiyo barabara. Tunaongeza lane, badala ya lane moja ama lane mbili itakuwa lane 6. Nyinyi mnanielewa? Ndio hapa ikae kama Marekani ama ikae kama Ulaya. Nyinyi mnanielewa? Na hiyo kazi tunaanza next month. Mimi nitakuja kuanzisha hapa, na saa ile tutakuwa tunajenga hiyo highway, pia tutashughulikia hii barabara yenu hapa ndio ikae sawa sawa, kwa sababu ndio itakuwa bypass mzuri. Kwa hivyo sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana, tunaenda kule kufanya ile kazi ingine ya kuanzisha zile manyumba tumekamilisha, na mimi nitarudi hapa tena na tena na tena mpaka tubadilishe Nakuru na tubadilishe Kenya. Sawa sawa, tumekubaliana. Kwa hivyo watu wa Kasarani mjue, watu wa Eastleigh mjue, watu wa hapa chini.